Vipi? Badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kwanza kabla hayajadilishwa mswada, haijafanywa.
Mtazamaji, assalamu alaikum. Ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunajumuika pamoja katika kipindi Peupe, ama ni siku ya Jumanne, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 10 mwezi ni wa 8. Kwa moyo mkunjufu, karibu tujumuike katika kipindi Peupe. Kama kawaida, bila shaka katika kipindi kufanikisha niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi jina langu ni Jonathan Mwanzia.
Nami nasema ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hiki, napenda kuchukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, fundi mitambo wote walioko nyuma ya kamera na mashine, na ndugu yangu Jonathan Mwanzia hapa, nawakaribisha nyote tuandamane pamoja, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi na kunufaika na yapi hivi leo. Karibuni.
Asante sana, shukran Stambuli. Nafikiri kwamba mtazamaji, basi kama umekuwa ukifuatilizia kipindi kwa muda sasa, tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ukweli kuhusiana na mali ya wakfu na tumezungumza mengi mengi sana. Nafikiri ya kwamba hivi sasa ni kwamba twafikia kilele inapokuja katika mazungumzo haya, lakini naweza sema bado, kwa sababu kama tunavyozungumza kila wakati, hapana, tunavyokokoteza na mzee wangu ni kwamba yeye akiwa na ule mtazamo kwamba kabla ya mswada ambao uko bungeni ulio na mafungamano na masala mazima ya wakfu usijadiliwe mpaka kutakapoundwa tume kuweza kutathmini namna mali ya wakfu ilivyo bila shaka katika tume kama hii ya kusimamia wakfu kwa ile mali ambayo bila shaka imepatiwa wale ambao ni trustees. Yani kwa jumla akitaja kwamba kuna mianya mingi sana inapokuja katika swala hili la mali ya wakfu ya Waislamu. Jana katika kipindi nafikiri ya kwamba nilijumuika naye Ali Bamkele, na ikiwa ulipitwa ni kwamba Ali Bamkele ni mojawapo ya wale ambao moja kwa moja wanahusika na mali kama hiyo ya Bamkele katika Wakfu Commission, na alizungumza mambo mengi mengi kwa namna ambavyo hapendezwi, haridhiki na namna ambavyo bila shaka wanavyonyanyaswa inapokuja katika mali yao. Ikifika mahali mpaka akakosa kujizuia, na bila shaka jambo hilo likionyesha umuhimu na uzito wa swala kama hili. Nataka kuamini mzee wangu Stambuli, jana ulikuwa ukifuatilizia kipindi na kwa namna ambavyo Ali Bamkele aliweza kuliweka, nafikiria kwamba ni yale mambo ambayo kila wakati unapoyazungumzia hapa, lakini ukaniambia kwamba siku moja utanitafutia mtu aje azungumze mambo peupe, na nafikiri jana watu waliona kweli peupe kuhusiana na yale mambo ambayo wewe unazungumzia, so inapokuja katika masala ya usimamizi wa mali ya wakfu. Sijui kwa muktasari tunafikiria kwamba tutaanza katika nukta kama hiyo, na labda kwa namna ambavyo utakuwa umepanga tuweze kutiririka katika kipindi kwa jumla. Sijui jana kipindi ulikionaje, Ali Bamkele ikifika mahali akikosa kujizuia, maskini akilia waziwazi, kwa namna ambavyo mali yao inavyochezewa.
Shukran tena Jonathan Mwanzia.
Naam.
Kwanza pengine nitumie fursa
Naam.
kuomba watizamaji wetu watuwilie radhi kutokana na hitilafu zingine ambazo huwa ziko zimetupita kiwango ambacho tunaweza kuzuia.
Mhm.
Kwa mfano masuala ya mtandao saa nyingine kuleta matata matata, wengine maanake wananiandikia mimi binafsi kwamba Stambuli huwa hatuwapati vizuri, saa nyingine na kata kata na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hayo ni mambo ambayo yametupita kimo, lakini insha Allah tunajaribu, fundi mitambo upande mwingine huwa wanajaribu wanavyoweza, na kwa hilo mtatuwilia radhi tafadhalini. Masala ya mali ya wakfu nafikiri tumeyazungumza kwa muda mrefu hivi kwenye vipindi hivi vya Al-Shifa Online TV Peupe Talk Show.
Sana. Mhm.
Na mimi pia jana nilikuwa nafuatilia kipindi juu ya hitilafu hizo ndogo ndogo, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho kwetu sisi hapa Al-Shifa Online na kwa wafuataji wa vipindi vyetu ni kipindi kinachoridhisha, na tutakavyokuwa tunakieleza au tunaeleza masala ya wakfu huwa hayana utamu ambao unakuwako akieleza muhusika.
Mhm. Mhm. Ndio.
Twaweza msaidia kwa maana ya kitaalamu ama ujuzi wa kuangalia lipi la muhimu, lakini akisema mwenyewe, na kama vile jana ukamwona hisia ilipomfanya akashindwa kujizuia.
Naam.
Na ninavyoelewa mimi, kuna mambo ambayo jana ndugu yetu Ali alikuwa hawezi kuyasema kwa sababu yako mahakamani,
Ndio, kweli.
na angeweza kusema yale ni mtu yuko na ushahidi wa kutosha.
Mhm.
Na mimi aliponiomba kwa aje ni kwa sababu ameona baadhi ya watu wanazungumzia kwenye idhaa nyingine masala ya wakfu, na sijui kama wale walijua hawakujua.
Mhm.
Yeye alipopeleka swala kuhusu mali ya BAMKELLE, jawabu iliyotoka ni kwamba hakuna ushahidi kuhusu mambo yale.
Mhm.
Ndio yeye akaomba nafasi ile kuja kuyajadili ili aoneshe no ushahidi huko, na kila nilicho nacho mimi kama Ali BAMKELLE na wao Waqf Commissioners wanavyo, kwa sababu nimewapa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kama wajua masuala haya ya mali na namna inavyokwenda, ni kama tulivyoangalia ripoti ya Mathias Keah, waweza kuwa ajua Mwanzia, lakini Mwalimu Maguzo hajui, Tido Spencer hajui, Bragen hajui,
Mhm. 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 Mhm.
Kennedy Baraka hajui, Joram hajui, lakini Mwanzia akizungumza asema kwano Al-Shifa yajua. Kwa hivyo ni mambo, ndio pale nikasema sijui kama nafahamika, lakini pana umuhimu sana, na natamani kama kuna mtu wa intelligence au mkubwa wa mamlaka kwenye jimbo hili la Pwani ambaye ananisikiza na anifahamu kwamba hichi kitu, kwa sababu najua kilianza na ndugu Aden Duale mwaka 2019 akalipeleka bunge, nafikiri ilikuwa mwezi wa 10 au 11 kama sikukosea, na hivi sasa unajadiliwa bunge huu mswada, na wenyewe waita ni kusoma kwa mara ya pili ule mswada, na unaanza kupata uungwaji mkono. Lakini kwa nini mimi nasema nataka kuundwe tume ya kuchunguza mali ya wakfu? Ni kwa sababu huu mswada ukipita, kanuni zitakuwa mpya, watu wapya ambao wataweza kuzuia sasa wawe ni mambo yalipitwa na wakati, na wao watake kusonga mbele na mali ishapotea, ishafujwa. Na katika kutafiti kwangu kwa uchache, mali nyingi ya wakfu imegeuzwa kwa maana ya kuwa walikuwa na akili wale waliokuwako ya kuweza kutumia hikma sana na hujuma ya, kwa mfano block number 10, mfano natoa tu, stroke 14, wataisubdivide, wataivunja vipande, ile pengine ina eka 12, wataivunja vipande vya eka moja moja mara 12, ili wewe ukija na hati yako ya zamani ya block 10, unanifahamu stroke 14 au stroke whatever, yeye atakuonyesha no, hiyo hakuna, zilizoko hapa ni hivi.
Naam.
Sasa mpaka wewe uwe una mtu ajua mambo yale, au wewe uwe wajua kwamba no, original ni hii, kisha nyinyi mukaikata vipande vya eka moja moja, ikawa inatoa namba 12 nyingine ambazo sizo kama ilivyo kwenye hati yangu.
Naam.
Na mfano mzuri Jonathan, tulipotoa ramani ya Wakfland Kilindini Road. Wakfland Kilindini Road itakuwa ni sehemu mbili za ile barabara ya Kilindini Road, na ile ardhi ni kubwa. Ilikuwaje ikawa sasa hivi haiko tena mikononi mwao, na kama iko, iko wapi? Kisha jambo jingine ambalo jana nilimsikia ndugu Ali akitaja nimemsikia akitaja kwa mtu anakaa kwenye ardhi kwa shilingi 50 au shilingi 150 au shilingi 500, lakini aweza kuchukua loan ya kama milioni 35 au 25. Ikawa yeye yamtatiza, ni vipi sasa mtu huyu ampataje hii loan? Antumia ardhi yetu au antumia nyumba yake? Na nyumba yake kama iko juu ya ardhi yetu, itakuwa huyu ameweka nini kama hakikisho la kwamba aweza kurudisha, sijakawa antumia na ardhi yetu pia. Na mimi nishakaa naye Ali BAMKELLE kwa muda mrefu, ana ushahidi mwingi ambao waonesha wazi kuwa naam, kuna watu ambao wako kwenye ardhi zao na ni watu mashuhuri hapa mjini, ambapo yasikitisha kuwa mtu aweza kaa mahali kama pale. Kwa mfano, yasemekana alipata ardhi ile mwaka 1942, lakini nitakupa mfano wa kuwa mtu mwenyewe haoneshi kama mwaka ule, licha kuwa alikuwa ana umri wa kuweza kupata ile ardhi, kwa sababu wengine mimi nawajua binafsi, haiwezekani hata kuwa alikuwa anzaliwa mwaka huo. Mambo kama haya ukitukua na yale yaliyomo kwenye Mathias Cares report, ndiye anifanya mimi niseme la uzuiwe huu mswada, kisha kuundwe tume ya kuchunguza.
Naam.
Hata kama mwataka tuanzeni hapo mwaka 51, kwa sababu ziko nyaraka zinazoonesha kwamba nani na nani walifuja, nani na nani walifanya kinyume na sharia ya Kiislamu. Huyu alichukua ardhi hivi akampa huyu, au mwaka huu wamwona huyu ampawa hii ardhi. Sasa sheria ya Kiislamu hairuhusu huyu kupawa hii ardhi. Nani alikuwa kiongozi au msimamizi wa wakfu wakati huo? Kwa sababu zamani wakfu ilikuwa zaidi kauli ni ya Chief Kadhi. Sasa ilikuwaje wakfu ukageuka ukawa ni kama mali ya serikali, au ikawa inaifanya serikali, ofisi ya mshauri mkuu wa serikali, Attorney General, kuwa yeye ndio atakayesimamia? Kwa maana ya kwamba hata hapa mkiwa nyinyi mtakuwa mwatoa rai au ushauri kama Waislamu, basi yale yapitie kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akisharidhika na yale majina mlomletea na sababu zenu za kuwateua hawa, yeye ndio atamwambia mshauri mkuu wa serikali kwa hawa ndio wanaofaa kuwa commission. Umeelewa?
Naam.
Huu ni mwangalio wa upande mmoja wangu. Upande wa pili, ukisoma mswada wenyewe utakuja ona kwamba kuna vyeo vingine vimbuniwa, na vyeo vile vimbuniwa, lakini wantumia ile mwanzia, kwa sababu ana wakfu, anaandikishwa barua mapema kwamba yeye waridhika na hiyo tume iliyotaguliwa. Kwa hivyo watakavyokata shauri wale ni sawa. Walakini mwanzia tumbo lao ni pana zaidi. Huyo babu yao au baba yao alioa wake wengi, amezaa nao, kisha ana ndugu, ana dada ambao haiwezekani mwanzia kuwa alishauriana nao wote. Mwanzia alitumia cheo chake akawapa idhini hawa watu tume iliyotaguliwa kubuni na kuunda kanuni mpya za kusimamia wakfu. Sasa wale waliokuwa kwenye tume ya kuunda kanuni mpya Wametumia barua ya Mwanzia kwa na hata hawa wenye mali haya wameridhika, ambapo kukiundwa tume ya kuchunguza mali ya wakfu wataitwa famili yote. Kwa mfano Bamkelle, sasa Ali azungumza, yaweza kuwa Ali hakuzungumza na famili yote, wanaelewa eh?
Naam.
Kama ambavyo shekhe fulani aweza zungumza akatoa maoni yake binafsi kwa sababu ni alim, lakini hakuzungumza na Waislamu. Licha Waislamu wote, hakuzungumza hata na Waislamu wenye elimu kiwango chake ambao pengine ni wa madhhabu mengine. Kisha kuna mambo, kwa mfano kwenye kanuni za kusimamia wakfu za mwaka 1951 wameikosoa au wameirekebisha kwa kusema kuwa hapa anasema Muislamu ni Mswahili, Mwarabu, thinashara taifa nini ile wanajaribu kukosoa, au native Bantu, sawa, ambaye wa profess Muslim religion. Lakini kwenye kurekebisha kwao wanasema Muislamu yoyote ambaye profess Muslim religion. Na mimi kwa uelevu wangu mchache mdogo, mimi najua kwamba lao patakuja Muislamu ambao si wa dhehebu la hawa waliopanga, watakataa asipate ile, hata kama you profess Muslim religion, kwa sababu wao pia wanalifinika kwa ni Muislamu yoyote ambaye ampiga shahada yuwaswali, ushanifahamu. Lakini wao wajua kwamba baina yetu wenyewe Waislamu akiwa wadhehebu hili huwa huyu hamtaki. Na mfano mzuri ni masuala ya mwezi, kwani wale wanaozozana kuhusu mwezi huwa wote hawapigi shahada, hawaswali, hawaendi kuhiji, hawatoi zaka, hawafungi Ramadhani.
Wanapiga shahada, wanaswali.
Sasa kwa asiye Muislamu ambaye ndiye ategemewa zaidi kule bunge, ni rahisi kumkoroga akili akaona haya aliyosema Waislamu hata tuunge mkono. Kwanza huyu tuko chama kimoja, na haya si mambo ya vyama. Kwa hivyo hata kama mshauri mkuu wa serikali alikuwa ametagua tume ya wataalamu kumfanyia kazi hii, sasa yeye bila ya wale wataalamu angechukua muda akawaita wahusika wa famili tofauti zenye nyakfu, akawa watazungumza nao sasa bila ya wale wataalamu. Yeye mshauri mkuu wa serikali Attorney General atawaeleza hizi famili kwamba mimi natagua tume, tume imezungumza hivi. Je, mosi wamezungumza na nyinyi mambo haya? Sasa pale utagundua kwa no, mimi hakuzungumza, wanzungumza na huyu na huyu kweli msimamizi wa mali yetu, lakini huyu hakutushauri. Wanaelewa? Sasa Attorney General's Office na Regional Coordinator wangeita families za wenye nyakfu. Kwa sababu gani mimi nasema hivi Mwanzia? Tumezungumza kwenye kipindi hichi na leo narudia kwa faida ya watizamaji kuwa haiwezekani ukitaka moja katika mawili, tuanze 1951 kama terms of reference au tuanze 1963.
Sawa.
Tukianza 1951 mpaka hivi leo ni miaka 70, na tukianza 1963 mpaka leo ni miaka 58. Sasa mimi nakuomba wewe unaniangalia wakati huu kwenye hichi kipindi, yaingia akilini iwe ni miaka 58 iliyopita ya 1963 mpaka 2021 au miaka 70 iliyopita 1951 mpaka 2021, hakuna Muislamu mwingine yoyote aliyoweka hata kioski ya kuuza mboga kwenye wakfu. Walioweka wakfu ni watu wa pwani tu. A. B, je, hawa Waislamu wengine Kenya hawajui kama kuna Wakf Commission? C, na naomba nisieleweke vibaya, Hapa kuna jamii ya ndugu zetu Mazrui,
Naam.
sawa? Nani asiyejua kuhusu Mazrui land? Wewe hujasikia kuhusu Mazrui land?
Nafikiri kwamba wengi wafahamu.
Kiasi gani cha ardhi ile imewekwa wakfu? Kwa sababu lao twawazungumza waliokuwa kutoka jamii ile waliosimamia wakfu, utawaona wangapi? Sawa.
Sawa.
Je, nini kilichowazuia kuweka mali yao pale hata kama nrobo yakawa yafaa khairi umma? Sasa aidha ukitaka miaka 70 kutoka 1951 mpaka leo, au ukitaka miaka 58 kutoka 63 mpaka leo, nani aweza tupa sababu, Jonathan Mwanzia, kwa nini hawakuweka hata kiosk moja kwenye wakfu, lakini wao wapenda kuwamo kwenye usimamizi wa wakfu? Kisha kwa nini hata mswada mpya bado wakfu utabakia kwenye mikono ya Attorney General mpaka leo? Yani hakuna wataalamu wa kutosha, hakuna wenye ilmu ya kutosha miongoni mwa Waislamu, ilmu za uchumi, ilmu za dini, ilmu za kijamii, ilmu ya hisabati, kuweka auditing na accountancy. Hakuna Waislamu wa kutosha wa kuweza kushawishi serikali kwa no, wakati umfika, tafadhali hands off, tuatieni wenyewe tusimame. Bal tusende Waislamu wa Kenya. Je, mshatafiti miongoni mwa hizi family ambazo zina haya mali kwa wao wenyewe hawawezi kuweka hisabu na kuweka mali yao na kuyatumia neno kuboresha, kuwafanya mali haya yakawa kwa namna bora kuliko yalivyokuwa ilipokuwa chini ya wakfu? Yaani ukichukua BAMKELLE, Rikeshi, Bibi Washafi, Shibu Washimbwa, katika famili zao hawana watu ambao wajua accountancy, wajua economics, wajua science ya masuala ya jamii, hakuna. Are you sure? Na kama wako, nini cha wazuia muone nyinyi ni bora zaidi mkiyasimamia haya mali kuliko wao wenyewe? Kwa sababu lao haya mali yaendelezwa, ndugu Jonathan, mimi nina hakika hata serikali waweza kuja kukopesha kwa wakfu.
Ndio Naam. Nafikiri jana nikimuuliza Ali hapa BAMKELLE, akionekana kukosa imani kabisa na tume kama hii ya wakfu, akisema kwamba mahali imefika ni kila mmoja aregeshewe mali yake. Akisema waziwazi mahali imefika, na nikamuuliza kuhusiana na labda taasisi ambayo itakuwa kikanuni ni kanuni kwa jumla za Kiislamu isimamie mali kama hii. Akasema napo hapo panahitaji nini? Panahitaji kuzingatiwa, maanake pia kuna swala la uadilifu, maanake katika wakfu si kuna wale ambao ni wasimamizi, si kuna Waislamu pale. Kwa hivyo inaonekana kwamba ikifikia mahali kama familia kama hii ya BAMKELLE ambapo ni kati ya walioweka mali yao wakfu, kama vile Mwijabu, mali nyingi tu sana, mahali ambapo imefika kwamba kila mmoja aregeshewe mali yake, inaonekana tumefika mahali pabaya.
Chief Kadhi wa Kenya kutoka mwaka 1895 mpaka mwaka 2010, mwenye Abdurrahman Sagaf Sheikh al-Islam ni Chief Kadhi kutoka mwaka 1895 hadi 1928. Maalim Muhammad bin Omar Bakur 1928 hadi 1931.
Naam.
Sheikh Suleiman bin Ali Al-Mazrai 1932 mpaka 1937.
Naam.
Sheikh Alamin bin Ali Al-Mazrai 1937 mpaka 1947. Sayyid Ali Badawi 1947 mpaka 1952. Sheikh Muhammad Kasim Al-Mazrai 1953 mpaka 1964. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi 1965 hadi 1975. Sheikh Nasr Al-Nahdi 1976 mpaka 2001. Alafu Sheikh Muhammad Muhammad Kasim 2002 hadi 2010. Kisha akachukua Sharif Mughal. Sawa. Sasa hawa wote nani waweza niambia si muadilifu? Kwanielewa, naunganisha na hii huja unleta na Ali namuelewa kwa ghadhabu alizonazo kuhusu mali yao kutezewa, lakini na kuonesha sasa hao walikuwa chief kadhi ambao walikuwa hata kama PC wa Pwani, Mahihu, Madhenge, Waganagwa walikuwa wana nguvu. Hawa walikuwa ni watu waweza kumwambia no, lakini kwa mujibu wa sharia yetu hairuhusiwi. Lakini juu ya kuwa kwa hao waadilifu, mbona yamfanyika hivyo? Sasa hiyo ndio inaonipa mimi kutimba msingi wa kwamba la kuwekwe tume ya uchunguzi. Kwa mfano Sheikh Alamin bin Ali Al-Mazrai 1937, 1937 to 1947. Lakini kwa mujibu wa utafiti wangu kuna kanisa limpewa ardhi ya Bamkelle 1942. Sasa kama alikuwa 1937 na 1947 Sheikh Alamin bin Ali Mazrui, then mtu aje aniambie no, alikuwa si mwadilifu. Suala langu ni kwa je, yeye kweli amewapa kanisa hii ardhi au kuna mtu ambackdate? Moja. Pili, au kuna mtu anamtenza nguvu ikawa hana kauli yoyote wakajifanywa atakavyo. Nasema hivi mwanzia kwa sababu wengi wanaonitizama, narudia tena, wengi waliko kwenye mamlaka serikali kuu, wengi miongoni mwa Waislamu, kwa sababu vitu viwili vishafutika katika maisha yao, utafiti na kusoma. Haya mambo kwao mageni. Na mimi kama alivyosema ndugu yangu Ali jana kwenye kipindi mlichofanya wewe na yeye, mimi naamini mali ya wakfu yakiwatiwa watu wa kisawasawa hayataki mabadiliko yoyote. Karatasi haisemi, haiteki, na kanuni zenu zote, mswada nini, no. Ni watu ambao ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu, wamejisalimisha kwa Mungu na wamtii, ndio watakaoweza kutekeleza masala yanaweza kutekelezwa na pesa zile za wakfu. Kwa sababu kuna watu ambao lao twawataja majina, ni watu ambao washatangulia mbele za haki na Waislamu wote wajua ni waadilifu, lakini kwa ushahidi wa nyaraka zilizoko kila mmoja ataona ajabu kwa lo, basi huyu pia anahusika, lo, basi huyu pia. Nakwambia Malindi Wataliani, hata nikwambia zaidi ya 50, zaidi
50.
ya 50 waka kwenye ardhi za wakfu kwa shilingi 1000 kwa mwaka. Sasa kwa uchache shilingi 1000 kwa mwaka, mwaka una miezi 12. Kama walipa shilingi 1200 itakuwa walipa kila mwezi shilingi 100. Sawa.
Sawa.
Suala langu, muna hakika au Mataliani walipa 1000 kweli? Manake kama walipa 1000 wao wajua hakuna mahali pa wajinga kama Kenya. Kwa Utaliani hawezi kukaa kwenye ardhi kama ile aliyopata Malindi kwa shilingi 1000 kwa mwaka. Ground rate, wacha kwa yanuuzio, alipa kodi shilingi 1000 kwa mwaka, kwa maana ya kwamba alipa chini ya shilingi 100 kwa mwezi. Sasa Ukijua ile orodha ni kuangalia mwaka aliopawalizi yule anaweka kwenye ile ardhi, utajua nani alikuwa chief kadhi wakati huo. Sasa ni moja katika mawili, aidha yeye antumika kwenye kufanya hivyo au yeye hakuwamo, watu wamuonesha nguvu. Lakini tabu kubwa ni kwamba Kiislamu na mbona nyamaza mpaka leo Stambuli na Mwanzia wayasema maneno haya. Sasa baina ya kuogopa waliokutenza nguvu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, wewe na elimu yako na uadilifu wako unkata shauri Mungu bana, kama utanikasirikia nikasirikia, lakini hawa mabana hawana nia njema na mimi nawawata tu watezee mali ya Waislamu ambao washatangulia mbele za haki, wako kwako huko. Hiki Jonathan ndio kiwango cha ufujaji wa mali ya wakfu kilipofika, na ni muhimu Waislamu waelewe kwamba asije mtu akawa maneno tamu mukakubali. Kama ninavyoomba hapa kila siku, usikubali mtu akawa yeye wewe wamsikiza lakini kwa moyo. Kama mimi sasa, ili kukufafanulia, wanisikiza lakini ushakatikiwa wewe kwa Stambuli cha mzoea. Nisikize kwa makini, hata kama unipendi, itia akilini kwanza, sikiza ninayoyasema, nasema kweli au nasema urongo? Kisha wewe tafiti, tafuta. Kwa mfano vipindi vyetu sisi tuna nyaraka, waziona, je, nyaraka hizi ni kweli? Kisha ndio ukate shauri. Kwa mfano kulikuja wakati, sijui ndugu Kennedy kama anayo ile nyaraka ya Kadhi's Courts. Kulikuwa na nyaraka moja nampa ndugu Kennedy, Kadhi's Courts.
Nafikiri mtazamaji, bila shaka kama unavyoona ni kwamba tuweka mambo peupe hapa kuhusiana na ukweli kuhusu mali ya wakfu. Sehemu ni ya 14 na tutajaribu kuweka mambo waziwazi hapa. Kwa wale ambao mnafuatilizia likes zenu, bila shaka naziona, nitakuwa naziangazia kadri muda unavyosonga. Takriban dakika 14 zimesalia kuweza kugonga saa 12 kamili. Naona Sheima Jays ni kati ya wale ambao wapo pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Kina Alamin, bila shaka asanteni sana. Nitakuwa tunaangazia kati ya wale ambao wameweza kutundika comments zao, na tafadhali mtatuia radhi mkiona kwamba mtandao unajiburuta, basi itakuwa ni matatizo tu ya angavu, kwa hivyo mtatuia radhi, lakini nafahamishwa kwamba Star tayari katika streaming yetu ile nyaraka ambayo ulikuwa unakusudia kuiweka wazi ipo kwa sasa.
Kwenye nyaraka ambayo inakuja kwenye skrini yako sasa hivi ni kujaribu kuonyesha kwamba kuna wakati kulikuwa na Constitution of Kenya Review Commission ambayo ilikuwa inasimamiwa na mtaalamu mmoja Yash Pal Ghai na PLO Lumumba. Wakati ule kulikuwa na msukumano mkubwa sana baina ya Waislamu na wasio Waislamu nchini Kenya kuhusu masuala ya mahakama za kadhi.
Naam.
Katika msukumo ule kulikuja malumbano baina ya jamii hizo mbili, ya Waislamu na wasio Waislamu. Kulikuwa na shirika moja likijulikana kama Kenya Assembly of Ulamas and Imams, Kauli, ambao Al-akh Ustadh Badru, almarhum Ustadh Shaaban, almarhum Sheikh Ali Abdallah Mawi mzee wetu, Shimasi Mukhdar Khitami huyu, kulikuwa na ndugu yangu twamwita Bela Muhammad, Sheikh Ali Mwenzagu. Ilibidi kama unavyoona ili jarida la Constitution of Kenya Review Commission mwezi wa Januari, hapa juu chini ya neno news utaona mwaka 2003. Newsletter is a publication of the Constitution of Kenya Review Commission. Sasa unaona Kadhi's Court. Sasa Kennedy, twende chini ya hiyo jarida kidogo. Kadhi's Court, hii ni picha yangu sasa. Sawa? Kadhi's Court, alafu setting the record straight. Setting the record straight. Na mwandishi kama sikukosea, kulikuwa na bwana anaitwa Isaac Hassan,
Na Isaac Hassan, naam,
ndiye mwandishi. Unaona setting the record straight.
aliyekuwa IEBC wakati huo. All right.
Sawa. Sasa hapa ilibidi twende na kauli, nikatiwe tikiti kwa sababu ilibidi nibebe nyaraka za kuidhinisha na kuthibitisha kwamba hichi kitu hamwezi kukifuta kwenye katiba. Na hii picha napigwa hapa, nazungumza na Yash Pal Ghai na PLO Lumumba. Yash Pal Ghai baada ya kunisikiza kama nilivyokuwa tumekisia sote mimi na wenzangu kwamba atataka shekhe, unayo hata fotokopi hayo usemayo. Ukumbuke yeye ni somo ambalo yeye ni mtaalamu constitution. Aliponiuliza ikawa mimi nishampigia fotokopi karatasi zote nikampa kwamba ni hii, akathibitisha kwamba naam, ndizo kweli hizi. Ndio hii picha sasa ninaitumia leo kuwaonyesha kwamba haya mambo mwaka 2003 mimi nilikuwamo kwenye mambo haya, na nimekombea Isaac Hassan, yeye alikuwako pale pale, ndio akakata shauri kuiandika kwenye jarida hili mwezi huo wa kwanza mwaka 2003. Sawa.
Naam.
Na masala ya kadhi tushayazungumza sana hapa kutoka 1441 kwenda kuhiji Maka.
Ndio.
1441 hata Vasco da Gama hajaja, kuna kadhi. Kwa hivyo ninachojaribu kusema si kitu ambacho serikali yatufanyia kama fadhila, it's not a favor. Umeelewa?
Sana.
Sasa kadhi akiwa kwenye tume ya kusimamia wakfu awe ni mwadilifu na ana ilmu, ndiye ambaye apaswa kuzungumza zaidi kuliko yote, kwa sababu wawili, awe ni waziri attorney general, awe PC wa pwani yoyote, ni ex officio members. Kwa hivyo wanakuja pale kama observers ili kuhakikisha ile mali haifujwi. Tumetoa ushahidi kwamba Mahihu wakati fulani alitumia cheo chake akachukua ardhi ya wakfu akaitoa. Tumeona ushahidi kwenye Mathias Kea's report. Mbali na Mahihu, baadhi ya Waislamu wasimamia wakfu hawakuweza kueleza faili fulani ziko wapi, hawakuweza kueleza ni vipi zimepotea, hakuweza kueleza kwa nini waweka pesa benki nne tofauti. Sasa haya kwa mtu yote mwenye akili si mambo waweza yapuuze ikawa no, watanena tuanzie ni upya tu. No, tujue hisabu hizi faili zilikuwa ni nini, ni ardhi, ni nyumba, ni kioski, ni mkokoteni, tujue kwanza, alafu pato lake lilikuwa ni ngapi, sawa. Kisha tuje tuangalie pato lililoko sasa liambiwalo 10 billion. Je, value ya hii ardhi hivi sasa kweli hii ni ardhi ya shilingi 117 na senti 65, town center ground rate? Tufanye comparative analysis, tutathmini kwa kuangalia hii na hii, hii hapa iko hii ndogo kuliko hii ardhi. Mbona huyu alipa 117 na senti 65 na huyu alipa shilingi 50,000 kwa mwezi?
Na yake ndogo kuliko hii ya 117 na senti 65. Wajua hii ilipotolewa hii ilikuwa 1940 ndio. Je, kikanuni za Kenya 1940 huwa haifanyii valuation tena, ikaangaliwa vile soko la ardhi linavyopanda, ikawa na hizi za panda. Sasa watu wengi huwa watukulia haya mambo kimchezo. Hata sijui kwa nini tume yaona isukume mbio mbio haya mambo yeshe. Haya si mambo mwaweza yapuuza mkayasukuma mbio mbio ya kesha kukaundwa kanuni mpya. Hamujatueleza ile iliyokuweko, watu walikuwa wanaiweka kando kiasi gani, wakafanya ufujaji waliofanya, wakafanya wizi waliofanya. Je, wanaiba kiasi gani mali ya Mwijabu? Wanafuja kiasi gani mali ya Bamkelle? Je, ya Rikeshi wamfanya nini? Je, ya nani wamfanya nini? Kwa sababu gani? Mimi nitakwambia kitu Mwanzia na watizamaji kwa uchache, kwa uchache. Msikiti wa Rikeshi kwa uchache
Naam.
waweza kuingiza 431,765, iwe kwa mwaka au kwa tuseme kwa mwaka au kwa muda wote kutoka iwekwe wakfu mpaka sasa ifikisha 431,765. Msikiti wa Rikeshi ni msikiti wa mlango wa Papa. Mandhri 867,980. Sasa tuseme ni kutoka uwekwe kwenye wakfu pesa zimfika kiasi hichi, tuseme hivyo, au ni kila mwaka hili ndilo pato, hatujajua sasa kwa plot, manake wamezitia na namba. Abdallah Shimbwa 13,196, Hemed bin Sheikh 6,050, Duweki 38,400 shilingi za Kenya. Msikiti wa Ibadhi 480,000, Juma Muunzi 216,000, Msikiti wa Mwijabu 388,470. Sawa. Kisha na nyakfu ngapi za tia ngapi?
Kesho asubuhi.
Tumeelewana? Sasa haya ni mambo yatakafuatiliwa bana. Hizi pesa ni za kila mwaka, za kutoka uwakfu uwekwe, ya kila mwezi. Hukueleza hapa, untia pesa kamili tu. Sawa. Twende kwenye ile ramani ya Kilindini Road. Be waona ni ramani ndogo.
Ni sehemu kubwa sana.
Sasa ardhi kama ile yaleta ngapi? Naweza kukwambia mimi Mwanzia, ikifika mwaka huu benki fulani ina shilingi milioni kadhaa za wakfu. Wakfu huu ulioko pwani peke yake, mi nakwambia kabla hujakuwa nationalized, kwa sababu mswada wataka nationalize wakfu huu, wataka utaifisha, wataka ufanye ni wa kitaifa. Haujawafaa wenyewe humu, waufanya wa kitaifa vipi? Ndio yale aliyomfanya Ali Bamkele jana kulia, kwa sababu ajua dhiki iliyomo ndani ya family, halafu yeye ana mpaka deed plan zile, ajua ardhi yetu ni wapi mpaka wapi, ajua wangekuwa waishi vipi. Sasa iwapo kuwemo kwenye wakfu, nyi mwatuonesha sisi nguvu, mwafanya mutakavyo na ardhi zetu na sisi hatufaidi, nini chazuia nyinyi kuturudishia wenyewe? Kwa sababu we are capable of taking care of it better than nyinyi. Sasa na Mwijabu, Shibu wa Shimbwa. Mimi nakwambia we hujui, mimi nakwambia mi nawajua watu ambao wahusiana na nyakfu ninazokutajia. Sawa?
Sawa.
Haya, nakupa kama kiondo. Profesa Rashid Mzee ni mmoja katika Mwijabu, wewe waona waweza mshinda kuupeleka?
Hawezi kushindwa.
Sasa nakupa tu, sawa. Ali Muhammad Bashir ni mzee, Abdurrahman Muhammad Ali Bashir, kisha kuna Ahmed Shahame Mwidani alikuwa meya, wamshinda yeye.
La.
Dadangu alikuwa mtoto wa Salim Ibrahim Juma almarhum, alikuwa mtangazaji na balozi, aitwa Safia. Profesa Ahmed Muhidin, wengi wamjua Taji wa Aliboto, ndiye mtu alikuwa mwalimu wa Profesa Anyang' Nyong'o, ni Makerere yani. Waona Mwijabu ni nani? Kuna Farida Abdullahi Ahmed, kuna Abdullahi Omar Yunus Bashir, former commandant GSU, Mwijabu bado. Kuna Muhammad Rashid Sud na Kasim Muhammad Umeya. Sasa hawa wakikaa pamoja watu 10 kama trustees wa Mwijabu, wao wanaweza kushindwa kupeleka ardhi za Mwijabu na mali ya Mwijabu?
Haiwezekani, bila shaka hawezi kushindwa, maanake ni watu tajika na haiba zao na tajriba.
Sasa waona na wao hata kama hawataki kupeleka wao, mawakili wao tu wakaambia hebu simamieni hichi kitu. Sasa justification ya nyinyi kuona mna akili sana, mzuie hawa kusimamia mali yao, maona nyinyi mtapeleka nyinyi, huwa mnatumia kigezo gani? Hii wajua wakfu khairi nini? Waonesheni hawa babu yao baba yao anaandikaje hiyo deed kama ile alokuambia Ali jana. Ndio hapo sasa utakuja kuona kuwa Mwijabu plot namba hii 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 inkuwa subdivided. Sasa wewe ukija na title hii waambia, lakini shekhe, namba hiyo sio hii, na wewe hujui kama hawa subdivide ili kukuviringa wewe akili. Kwa hivyo mimi binafsi kama Stambuli Sheikh Abdillahi Nassir, msimamo wangu ni kuwa siko second reading mswada uzuiwe, kuundwe tume ya kuchunguza mali ya wakfu yalivyofujwa na wahusika ni kina nani. Kisha tutakuja shauriana na wenye mali kuhusu vipi kuundwe kanuni mpya. Si mali ya serikali, serikali ni trustee. Haya ndio maoni yangu.
Tayeb. Mtazamaji, basi kama ulivyosikia maoni yake Stambuli Sheikh Abdillahi Nassir, na inapokuja katika swala ambalo umetaja la comparative analysis, masala ya valuation, mambo kama hayo seriously, manake swala hili limuuliza jana Bwana Ali Bamkele, manake nilishangaa sana kusema kwamba wao hata kufikia hivi majuzi walikuwa wakipokea sehemu ambazo wameweka mali yao wakfu shilingi 50 kwa mwaka, na ndio twaja pale pale star, na sijui labda tuhitaji kutathmini sana kanuni za wakfu moja kwa moja tunahitaji kutathmini kanuni za wakfu tujue inapokuja katika masala kama hayo, maanake wewe wasema ni jambo ambalo aliingia akilini ya kwamba katika kipindi sawa, kwa sababu mali yenyewe mliweka miaka 70 iliyopita, kipindi cha miaka 99 kijafika, basi mtakuwa mnatupatia shilingi 50 kila mwaka.
1942 tumfanya sawa,
42.
1963 tumpata uhuru bana,
Na hivi inapokuja katika kikanuni, hii tume wakfu inatathmini vipi jambo hili? Maanake ni jambo ambalo aliingia akilini wallahi.
ni corporate body. Uona hivi sisi tunavyosema, usione ajabu tukapata summons waitwa corporate body ambayo yaweza kutushtaki, lakini yasahau kwamba na wao waweza kushtakiwa.
Anaelewa?
Sana.
Kisha kuna jopo la mawakili Waislamu ambao washauriana nao, na yote haya yatokea. Wajua mambo yatia uchungu, na alafu watu wengi kwa kutofahamu huwa ndio pale unaona mtu anakuja na kashifu serikali. Huyu aloiba ankuta mlango wazi na watchman hayuko au yuko anlala, na mimi nakuajiri wewe watchman ili huyu hata akija kukuta mlango wazi asiweze kuingia. Sasa huyu anaingia antoa vitu vyote. Sasa huyu ataka mimi nikamtafute mwivi.
Oh, ni askari bila shaka.
Sasa nakuuliza wewe askari, wewe ujidaie commissioner, ujidaie kadhi, ujidaie nini, mimi nakuuliza wewe, vitu vyetu mbona viko hivi? Sasa hili lilikuwa ni jukumu la Attorney General's Office, PC's office, kuwauliza hawa mbona kwafanywa hivi. Siku moja ninakwambia shida yetu sisi hapa, lau wanipa mimi kazi fulani, nisikize vizuri Mwanzia na watizamaji, shida ya jamii yetu kubwa, wewe wataka mimi niwajibike kuhusu kazi fulani, na mimi ile kazi sina uzoefu na uelevu mzuri wa ile kazi.
Naam.
Najua mtu ambaye aijua, anayependukia ile kazi aijua vizuri, lakini mimi sina moyo wa kukwambia la, Mwanzia hichi kitu mimi kweli nakushukuru kwa heshima yako, uniona mimi naweza ifanya vizuri hii kazi, lakini Mwalimu Maguzo ni fani yake, ni bora tukue yeye kuliko mimi.
Ndio. Ndio. Na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kufanya hivyo.
Ndio kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya chuki. Lakini kawaida ndio nikakwambia, kama Muislamu kweli, yule mtu we husemi naye mwateta, lakini madamu wajua wewe yule ajua kuliko wewe, weza kuwa na moyo, kwa sababu ukijua Mungu na malaika mashahidi, mwambie muhusika kwamba la, mimi nakushukuru kwa kunilenga mimi, lakini hata nikuambie kweli, katika jamii yetu yule ni bora zaidi kuliko mimi. Na ukienda kwa sena kusimwambia, kwa sababu mimi naye hatusikizani, asija kaona kama ana rai ya kutaka kuikataa hii kazi, kwa sababu ninasema mimi. Vile vile Uislamu kama haki ni hata ya Mkristo, wanaelewa?
Naam.
Na wewe unkuja kuulizwa kwa vipi yule apawe hichi kitu ati nchake kweli, na wewe wajua nchake, kwa sababu ni Mkristo, usimruke, sema kweli, kwa sababu shahidi si huyu asemaye, shahidi ni Mungu, kwamba akuona. Ndio ile wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, usichanganye haki na batil na usifite haki ilhali wajua. Kumbuka nikikwambia hiyo aya hapa
Sana.
imelengwa Yahudi, lakini wakati huo walikuwa wao ndio wana Taurati, Zaburi na Injili wanaletewa wao. Haki ile ile, aya ile ile iko hai leo kwa Waislamu ambao wanaletewa Qur'ani kama kitabu kilichokamilika. Sasa pazungumzwe haki hata kama ni uchungu, lakini izungumzwe ili umma ujue, ili jambo lisije ikawa kama laendelezwa kwa hikma, kesho na watakaoingia pia watafanya kwa itakuwa ni si wale walifanya, mbona haikuwa lolote. Iwe watu watakuwa na tahadhari na wataogopa kugusa mali ile ya wakfu na kuifuja, wakati kuna mayatima, kuna wajane, kuna walemavu, kuna wazee wasiojiweza, kuna watu mafukara, haiwafai. Watu wenye navyo ndio wanaofaa. Mtu akaa nyumba alipa shilingi 400, yeye amflati kama 4 za alipisha watu 25,000 25,000. Wanaelewa?
Naam.
Mtu ana watoto wengine wako nje ughaibuni, wamletea mapesa kweli, Yeye akaa nyumba shilingi 25 kwa mwaka ardhi yake, na ajenga yeye majumba akodisha watu, lakini anka kwenye nyumba ya wakfu. Hana moyo wa kusema hapa patafuteni mtu ambaye hana uwezo, mwateni akae hapa. Mimi alhamdulillah, Mungu ashaninyoshea mambo yangu, wanangu wanitosha au wajukuu zangu. Sasa sisi twakosa uadilifu kiasi hicho, na ndio inabidi watu kama sisi tuseme, kwa sababu haya ni mambo ambayo yaweza kutuletea ghadhabu za Mwenyezi Mungu tukaumia sote, si wahusika tu.
Vyema, jambo moja ambalo jana Ali Bamkele akiligusia kwamba inakuwaje hivi ya kwamba akionekana bila shaka kushindwa kujizuia, akitaja kwamba imefika mahali ya kwamba wao wadai mali ambao wajua ni yao, lakini wakfu wasema ni mali yao na wako na ithibati. Wa inakuwaje? Kwani hawana rekodi ambazo zipo kuonesha kwamba mali hii ni haki ya Bamkele?
Mahali pamoja amenifurahisha ni wakati alipokueleza kuwa ingawa wasema hii si yetu, lakini hii ni yetu. Sasa wanaposema Bamkele wana ushahidi, hapa mlipoturudishia hii mkasema ni yetu, mlithibitisha vipi kama sisi sio Bamkele? Kama sisi si Bamkele, mbona hii moja mnturudishia? Basi kuna na barua ambazo ni nzito sana, kwa sababu kuna wakati alafu waliona walipe kiasi fulani, na wale kuna mtu ambaye kidogo si mtu wa kutezea katika family akaonyesha mbona mwatulipa au mwataka kutunyamazisha. Si tumeanza na Bamkele, ngoja na Mwijabu. Kuna wengine wako Sweden huko wakali kama sasa hivi wakituona kama hivi huwa watamani kupiga simu ile azungumze yeye mwenyewe moja kwa moja, au na pia wale watu wazima wake huku wachelewa, anaelewa? Kuna wasomi katika Bamkele ambao lao waja wakakueleza wana ardhi zao sasa hivi zinjaa maskwata na wankwama hata kutoka hapa, babu yangu alizikwa hapa, na mtu ana title deed ya kutoka hata babu mwenyewe hajaja town hapa.
Asante Fatuma Mary, asante sana. Marceline, shukran. Jafar M Jafar, asante sana. Prince J, shukran vile vile. Kina Muhammad Amin, asante sana. Omar Muhammad, shukran. Ni kati ya wale bila shaka ambao wako pamoja nasi katika kipindi, licha kwamba ngavu zilikuwa zinatuletea shida inapokuja katika bila shaka mtandao, lakini baadhi ya jumbe zenu nitakuwa naziangazia. Asante sana Marceline anasema shukran, sasa tunawapata vizuri sana. Nafikiri kwamba mafundi wetu wa mitambo wameweza kulifanyia kazi na kwa hivi sasa bila shaka tunapatikana vizuri. Nitakuwa naangazia bila shaka comment zenu katika muda si mrefu. Naam, star.
Mimi sina la ziada, mimi sasa nakusikiza wewe profesa.
Bila shaka nafikiri kwamba kama hakuna la ziada tufunge kipindi twenzetu kwa leo, itakuwa imetosha bila shaka kwa namna ambavyo wewe mwenyewe utaona ni vizuri, na maanake nataka kuamini ya kwamba mengi ambayo tumeyazungumzia yalikuwa na mafungamano na yale ambayo jana tulizungumza na Ali Bamkele. Nafikiri ya kwamba ni kati na ulifanya vizuri sana bila shaka kunitafutia yule bwana, kwa sababu jana watu waliona peupe kwamba yale mambo ambayo unapoyazungumzia hapa ni kweli na wahusika wakajileta wenyewe, na nafikiri kwamba kama ulivyotupatia ahadi ya kwamba kwenda mbele tutakuwa tunawashirikisha katika kipindi kama hiki.
Muhimu sana kwa sababu hata wenyewe wafuatilie hichi kipindi, wenyewe wenye nyakfu wafuatilie hichi kipindi. Na kama leo nimekugusia kwamba msikiti uko na hivi msikiti, tutakuja tutaingia ndani, anaelewa?
Naam. Naam.
Kuna barua baina ya wenyeji wenye nyakfu na Wakf Commission, nyaraka kama zile ramani. Na ukumbuke tumeahidi tutazungumza kuhusu uwanda wa Makadara, hatujagusa.
Ndio, kweli.
Tutakuonesha pale, utaona ile watu wanavyogeuza nambari za uwanja. Tutaona ramani original ya Makadara ambayo kuna kipande mbele ya Temple ya Baniani ilikuwa nakwambia ni kiwanja cha practice cha timu ya Sunrise ya Kuze.
Mhm.
Sasa hivi yule anauziwa hatujajua na nani, nyuma ya Mbaruku ankuja paka kwenye pavement.
Mhm.
Ilikuwa haiko vile, palikuwa na uwanja pale, sawa, baina Mbaruku na Temple ya Baniani.
Mhm. Mhm.
Tutaangalia upande wa Tarbushi huku kulikuwaje, tutaangalia upande wa msikiti wa Buluchi ilikuwaje, na Makadara ilikuwa pana kiasi gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuje tuulize ilikuwaje ikagawanywa ikawa sasa Makadara nkile kiwanja tu, huku kwenye parking kuna kuoshwa magari, si Makadara tena. Nani wahusika? Umeelewa?
Sawa sawa.
Nani wahusika? Je, sasa hivi kile kiwanja kimpawa nani? Kimpawa ni chake au ni trustee au ni nini? Alafu je, alipawa Makadara tu au kuna chengine pia wampawa? Sasa mambo haya, wewe mtizamaji wangu, kama wewe ni mzee, ni mama, ndugu, mwanangu, tena uwe Muislamu au si Muislamu, ili kutuelewa vizuri zaidi, kipindi hichi kisikupite. Ndio nikakwambia tembelea aidha Alshifa Online TV. Alshifa ni AL alafu hata nafasi alafu SHIFAA. Ukitia Alshifa utaona yaja Alshifa, kuna moja ina FA moja tu. Alshifa SHIFAA alafu wacha nafasi Online TV. Au tembelee ukurasa wangu wa YouTube Stambuli wa Sheikh, andika SH alafu dot Abdillahi Nassir, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Sasa pale ukifika wewe jisajili, like, alafu we share na wenzako ili waweze kupata manufaa ya haya yanayojadiliwa. Tafadhali usikose kufanya hivyo, kwa sababu huwa wanyima wengi, na kama nilivyokuwa namkumbusha Jonathan kuwa usichanganye haki na batil na usijue haki ukaificha. Sasa wewe ikiwa hufanyi hivyo, hujisajili, hulike na hushare, wewe wajua haki na waificha. Na bila shaka twajua sisi kwamba katika kuzungumza mambo haya sisi sio tujuao kila kitu, wako watu pengine wajua kuliko sisi, na nafikiri Alshifa Online TV inakukaribisha, haiwezi kukunyima fursa ya wewe pia kujieleza.
Kabisa.
Pengine ulikuwa ni commissioner wa tume watoka Attorney General's Office au ni Attorney General mwenyewe, Provincial Commissioner au Regional Coordinator, aweza kuja akajieleza hapa kwenye kipindi. Uko huru aidha kuunga yaliyosemwa kama ni kweli, au aweza kuja ukapinga tu, ndo na ushahidi wako, kwa sababu sisi hapa hatuzungumzi kitu kama hakina ushahidi. Kipindi hichi, pengine vipindi vingine ukija waweza kuja ukasema oh, babu yangu aliniambia. Kipindi hichi ukisema kitu utoe nyaraka zako, alafu na sisi tukuoneshe zetu, na anayetutizama akatushauri baina ya nyaraka hizi za kweli ni zipi. Sasa katika kuzungumza, kwa sababu ni binadamu na hatukukamilika, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, tunaweza kuwa tumesema kitu kimekuudhi. La, tunasema kwa mujibu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kuelewa, na tunajikita kwenye ithibati, kwenye ushahidi wa tunayosema. Lakini kama binadamu na wewe kama limekuudhi, utusamehe. Sisi ni wanadamu kama wewe, sisi si mitume, si malaika. Tuombeane Mungu ili atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena siku nyingine. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, kuna Kennedy Baraka upande ule wa kamera, kuna Joram pale, alafu kule kwengine kuna Bragen Maina. Hawa ndio wanaofanya hichi kipindi kikafanikiwa kama hivi na wewe kikakufikia. Lakini shukrani za dhati kwa niaba ya wote pamoja na huyu profesa wangu Jonathan Mwanzia, ni kwako wewe ambaye umekaa mahali unatuangalia, umeacha shughuli zako. Si mchezo jambo hilo, na kwa hilo Mungu akubariki, akujazi. Lakini na wewe utuombee Mungu atuweke salama, na kesho ni siku, kuwa na jioni njema na usiku mtulivu. Kesho insha Allah tukijaliwa uhai tutakutana tena. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Asante, shukran Star Karisa Mombasa anasema na wafuatilia nikiwa Nairobi Aga Khan. Ahmed Alamin Muhsin, asante sana, anasema nafikiria kwamba alikuwa akisema alikuwa tupate vizuri, lakini hivi sasa nafikiria kwamba tumepatikana vizuri. Asante sana Ahmed Alamin Muhsin. Kuna Marcelina alikuwa ametangulia kutaja na kuamkua akisema salamu alaikum studio, akisema kwamba anapongeza kipindi na yuko Malindi.
Wa alaikum salam. Shukran.
Muhammad Amin akiamkua akisema salamu alaikum, asema mada nzito, Mola atupe taufiki insha Allah.
Wa alaikum salam. Amin.
Naona wanasiasa wameliingilia ili suala bila shaka. Muhammad Amin huyu.
Shukran.
Fatuma Mary asema ujambo hapo studio, ndugu Mwanzia na Stana, wapata vyema. Yuko Migadini huyu.
Alhamdulillah. Ndio.
Asante sana, mtaani kabisa kule. Ahmed Alamin Hussein nafikiri kwamba alikuwa ameamkua hapo awali. Maro Kadri Bakshi akiamkua vile vile akisema asalamu alaikum, shukran sana.
Wa alaikum.
Kwa hivyo ni kati tu ya wale ambao bila shaka wameweza kufuatilizia kipindi. Likes zenu nataka kuangalia ni mtambue nani hapa moja kwa moja. Kuna alright, sawa, nafikiri moja kwa moja kwa sababu ya wakati nitakomea hapo, lakini sisi kama alivyotaja mzee wetu ni kwamba tuwasema asante sana, shukran za dhati bila shaka kwa wote waliofanikisha kipindi kama hiki. Nafikiria kwamba mzee wangu Stambuli ashawatambua, amewataja kwa majina. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, basi hadi kesho insha Allah. Kwaheri kwa sasa, wakati mwema.